Bwana MNANDI, kwema?
Yeah. Sure.
Hongera fainali Simba Queen kwa ngao ya hisani. Mnaenda kukutana na JKT. Hawa wanajeshi wakali sana hawa.
Wanajeshi wakali lakini wakikutanaga na sisi moto unaongea. Nadhani nakumbuka tulikutana nao hapa lakini tukaenda kukutana nao kule kule kwao Mbweni, Kilumana kule kule kwao. Kwa hiyo mimi naamini binafsi au sisi hawatusumbuage. Ni timu moja nzuri sana katika ligi ya kina mama. Yaani ukikutana na JKT Queens, yani umekutana na mshindani wa kweli. Lakini ndugu zetu bado wanasajili vijibama, vijibe, yani vimama lakini vilivyoshiba. Lakini bado uwanjani vina struggle. Kwa hiyo wana muda wa kuendelea kujifunza, sio kwenye timu yao ya kina mama mpaka kwenye timu yao ya wanaume wanaendelea, wanatakiwa endelee kujifunza kwetu sisi Simba Sports, na kwenye ligi ya kina mama wajifunze zaidi kwa JKT Queens, kwa sababu hawa asilimia kubwa hawana professional player, hawa wana local player tu, wanawatoa kwenye kwata wanawaleta kwenye mpira, wanakuja wanaonyesha kitu. Nadhani leo uliona game ilivyokuwa, walianza vizuri nyuma mwiko, lakini mwisho wa siku wakashindwa kumiliki, watu wakaenda kambani, ngoma inaisha half time 1-0, lakini wamerudi pia na wao wameenda wamefanya comeback, wame level scoreboard, lakini ngoma imeenda kwenye matuta, patuta zimeenda kuamua nani ameenda finali. Kwa hiyo JKT Queens wameenda finali, ambaye Simba alitangulia saa 8 za mchana katangulia kule. Kwa hiyo naamini tunaenda kukutana wote, watu ambao sasa hivi wote tuko Mbweni. Wao maisha yao Mbweni na Simba sasa hizi tumeanza kukaribishwa Mbweni.
Masau Bwire anasema kwamba yani ni kuja kuonesha tu ukubwa wake mbele ya Simba na Yanga, ila ni level ndogo sana kwao, wao ni wa kimataifa.
Kimataifa sawa, msimu wao wanashiriki Champions League ya kina mama barani Afrika, lakini na sisi tushashiriki huko zaidi ya misimu miwili. Kwa hiyo sio wageni kushiriki hayo mashindano kwamba labda tumeanza leo au jana. Sisi ndo wakubwa kwenye mashindano haya. Ukizungumzia Simba Queens, JKT Queens ndo wakubwa kwenye mashindano haya ambayo wamechukua mara nyingi ili kombe kuliko timu nyingine yoyote. Hao ndugu zetu hawajawahi kuchukua kabisa kombe hili, maana ndo wana struggle, wanatamani na wao siku moja wachukue kombe la ligi kuu ya kina mama. Sasa ligi ngao ya jamii finali inachezaje na watu underground? Finali inatakiwa ichezwe na wakubwa tu. Kwa hiyo sasa finali imeheshimishwa. Waje tu siku hiyo Jumapili, waje kuenjoy, waje kuangalia biliani linavyopigwa hapo.
Unaamini kwamba utatoka na kitu alau mbele ya JKT na yeye alivyo mkali kiasi hiko?
Yuko vizuri na sisi tuko vizuri, na ndio maana msimu uliopita wamekuwa mabingwa, sisi tulishika nafasi ya pili, tutofautiana pointi moja tu kumbukumbu yangu, ambayo wamechukua ubingwa. Kwa hiyo binafsi daraja letu sisi na wao ni moja. Kwa hiyo naamini mechi ya ngao ya jamii siku hiyo ya Jumapili, siku ya finali, itakuwa mechi tamu, mechi tafu. Tuje tu kwa wingi, tuje kusupport timu zetu. Kikubwa hilo yani.
Bwana, za ndani kwamba inaonekana kuna kocha mmoja hayupo mjini tayari.
Kocha gani tena?
Jirani zenu nasikia wameshatoa kifungu
Wametoa thank you kimya kimya.
kimya kimya.
Huyo mtu bwana tunawezekana alienda likizo lakini karejea na alikuwa anapigisha tizi hapa hapa KMC saa 7 za mchana. Na wao hawana mechi ya kucheza saa 8 wala saa 9. Mechi zao ni saa 10, awali kwenda kwenye uwanja wa usiku ni saa 1 usiku. Sasa wanapiga mazoezi saa 7 saa 8. Yaani yule manake anawakomesha kwa sababu yule anaondoka kwa sababu wachezaji wamekataa kukubali kile anachowafundisha mazoezini. Kwa hiyo manake wale wamemfukuzisha kocha. Kwa hiyo mimi binafsi kusikia thank you yake sishangai kwa sababu niliamini angeondoka toka mechi ile iliyopita ile kule Mbeya. Wambaye wameimba kabisa mpaka kasahau mpaka basi kule kupanda mpaka chakula kasusa kula. Kwa hiyo alikuwa anaondokea pale, lakini kusubiri kwake amerudi amesema kwamba yeye hatovunja mkataba. Wakitaka kuvunja mkataba wamlipe zaidi ya milioni 600. Nyuma mwiko atatoa milioni 600.
Wanazo wale.
Unajua? Sio hawana hela wanayo, lakini kumpa mtu ambaye kashindwa kufanya kazi hawalipi.
Kumbe
Kwani Agostino Oko si walimtambulisha kule Kombe la Mapinduzi kwenye jeneza kule Zanzibar. Lakini alivyoondoka si madeni yameenda FIFA, watu wameenda mpaka FIFA ndio wamelipa hela. Yaani hao kanuni yao wanakupokea vizuri, lakini kukuaga na kuaga kwa majonzi. Hao ndo kanuni yao. Yaani hao jeuri kwenye kukuaga. Kwa hiyo huyu kocha huyu si ananuna hataki kuongea, ataongea tu. Utamsikia siku yuko kasi. Hana hata muda mrefu. Hicho cheo alichopewa huko Engineer Hersi FIFA kinamjibu kesho kutwa tu.
kwamba
Hiki cheo alichopewa huko, sababu hata FIFA wenyewe sijaona post mpaka leo. Sasa sijui wametoa hicho cheo wakiwa wamelala. Yaani wamemteua mtu wenyewe bila kujijua. Sababu itakuwa saizi wampongeze baada ya kumpa hicho cheo. Maana tuone mkeko wao FIFA. Wametoa wapi? Lakini tunaona hapa huko anapongezwa Engineer Hersi kapewa ujumbe FIFA. Sasa ujumbe kafanya kazi gani? Majibu yake ya kupewa ujumbe sasa baada ya kwenda kasi yule mzee wa minuno wenyewe wanamuita Foil, mimi namuita Usmani Bey, kashanda filamu yake part 4, watamuona anaenda kasi.
bibi kuhusiana na kocha wenu naambia pira bishori inakuja.
Unaambia pila matatu limeanza huko Jonathan Sowah, Black Lion kashachora tattoo. Sawa, Jean Charles Ahoua kashachora tattoo. Kwa hiyo na wengine wajiandae kuchora tattoo. Kila mmoja atachora tattoo msimu huu.
Na kuhusu vyeti, kwa sababu nasikia pira tatu lakini halina vyeti hilo.
Alina vyeti wakati anasimama pale akiwa na Gaborone United, akiwa pale Benjamin Mkapa, alikuwa kama nani? Alikuwa muuza urembo. Kwa sababu kuna vitu vingine labda tuvizungumze kwa marefu na mapana. Alisimama pale kwenye benchi. Ina maana anaweza kuwadanganya CAF kwamba huyu alisimama pale kama meneja au mkurugenzi wa ufundi alisimama pale kusimamia mchezo. Maana yake yule alikuwa kocha na ndo kasimama mwanzo mwisho. Kafanya sabu mpaka alikuwa anadai change. Ikiwezekana aongeze sabu 5 kamaliza taka nyingine ikiwezekana. Sasa unaniambiaje wewe sio kocha? Sasa kama yule hana leseni, hana vibali, tukutane kwenye ligi.
Kwa hiyo unawaambiaje wale ambao wanadai kwamba hana vyeti?
Tukutane kwenye ligi.
Kwamba
Kwenye klabu bingwa hatuwezi kukutana, watakutana na watu wengine. Ile tukutane kwenye ligi. Mwezi wa 12 sio mbali. Sio washazoea kutikisa miembe na mibuyu.
13.
Ile simu itapigwa tena ya kigogo wa serikali. Sisi msimu huu hatufanye mazoezi. Sisi siku ya mechi, wagome siku ya mechi wasifungue mageti. Kwa sababu issues wamegoma kufungua mageti siku moja kabla, hatutaki mazoezi. Siku hiyo sisi tunaleta timu tu moja kwa moja pale uwanjani. Alafu tusikie simu ya kigogo itatoka wapi. Sisi tunao huu msimu wa neema. We mechi mbili tu Simba anaongoza ligi. Mechi mbili tu. Simba saizi anaanza kuona baridi pale, anahitaji masweta. Lakini wenzetu mechi mbili tu wanaanza kuimba wimbo. Mara hatuchezi, wamebadilika sasa hatumtaki Osman Bey. Bado wataimba sana nyimbo. Yaani wataimba sana nyimbo. We mechi mbili wamevaa wadhamini kwenye jezi zao wawili tofauti. Na jezi zina utofauti tofauti. Jezi ya kwanza wamevaa JSM, jezi ya pili wamevaa Nia. Kampuni ya umoja kina mama duniani. Ndio wamevaa Nia na wameonesha nia Mbeya City. Chupu chupu wafe pale. Wadondoke pua pale chupu chupu. Kwa hiyo manake msimu wameanza kufeli kila kona. Wamefeli kwenye kusajili wachezaji, wamefeli kwenye kutoa jezi, lakini wanaenda wanafeli mpaka kwenye makocha. Mechi mbili kocha unamuondoa. Kafanya kosa gani? Kafungwa huyo. Mechi sita, mechi tano zote kashinda. Toka ngao ya jamii yao unamuondoa, kafanya kosa gani? Sikumuonea tu. Huyo anatakiwa abaki mpaka mwezi wa 12. Ndio tujue kwamba foil inafanya kazi kwenye matope au kwenye nchi kavu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.